Ni matunda ya serikali yetu pendwa inayoongozwa na sio mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa msanii bora wa filamu ya mwaka 2023 katika usiku wa tuzo wa Kigamboni Award. Akitoa maelezo kuhusiana na sababu ya chama cha wasanii Kigamboni kutoa tuzo kwa Mama Samia Suluhu Hassan, afisa kutoka bodi ya filamu mkoa wa Dar es Salaam anasema tuzo hiyo imetolewa kutokana na filamu ya Royal Tour aliyoifanya hivi karibuni.
Lakini kipekee kabisa tuzo hii ya kwanza tutaipeleka kwa, mimi naweza nikasema ni msanii namba 1 Tanzania, na ndiye aliyefanya filamu ambayo imefanya vizuri dunia nzima tokea Tanzania. Si mwingine ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatambua jitihada ambazo amekuwa akizifanya katika kuhakikisha sekta hii ya sanaa inakuwa na kwa namna kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wasanii tunapiga hatua kitaifa na kimataifa. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua wakati huu kuweza kukabidhi tuzo hii ya heshima ielekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana, najua watu wa matukio mnafanya ya kwenu.
Akipokea tuzo hiyo ya Mama Samia, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana, ambaye ndiye mgeni rasmi katika tuzo ya Kigamboni Award, anasema kuwa tasnia ya filamu nchini inakuwa kwa kasi kubwa katika kuendelea kuchangia pato la taifa pamoja na kuajiri wasanii wengi hapa nchini.
Ndugu wasanii wenzangu na wageni waalikwa, sote tunafahamu kuwa tasnia ya filamu inakuwa kwa kasi kabisa kuendelea kuchangia katika pato la taifa pamoja na kutoa ajira kwa wingi. Nilipata fursa kutembelea baadhi ya maeneo ambayo wanaajiri na wanafanya shughuli za filamu, nikapata utambulisho katika shughuli za filamu. Kuna wataalamu wa masuala ya muziki, wataalamu wa kurekodi, wataalamu wa lugha speech, wataalamu wa decoration. Kwa hiyo unakuta tasnia hii inachukua vipaji vingi kabisa. Ukuaji huu kwa kweli umechangiwa na uwekezaji uliofanywa na serikali na wadau katika sekta hii, hasa katika maeneo ya tafiti, ubunifu na teknolojia ya uzalishaji wa filamu, ambayo yote haya yamechagizwa na maboresho ya sheria inayosimamia sekta ya filamu nchini pamoja na kanuni zake. Tunayo sheria maalum inayosimamia sekta ya filamu nchini. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba sekta ya burudani ikiwemo filamu nchini imeongoza kwa miaka mitatu kwa kasi yake ya ukuaji. Yaani ile growth ya sekta hii ya filamu imeongoza takriban miaka mitatu. Tukichukulia mfano mwaka 2022 sekta hii ya burudani imekuwa kwa asilimia 19 na kuongoza katika sekta zote nchini. Makofi mengi sana, mengi sana. Hongereni sana. Nimejulishwa kuwa katika tamasha hili jumla ya tuzo 35 zitatolewa kwa washindi katika vipengele vinavyoshindanishwa ili kutambua jitihada na mchango mkubwa wa wadau wetu katika kuendeleza sekta ya filamu nchini. Makofi mengi sana kwa waandaaji. Tuzo 35 zitatolewa katika maeneo mbalimbali. Kwa kweli hili ni jambo la maana sana. Lazima tutambue vipaji, lazima tujue kwamba taaluma hii ipo na kimsingi inaendelea vizuri.
Mwanzoni, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo akapata nafasi ya kusema kuhusiana na tasnia ya sanaa katika wilaya yake.
Nichukue fursa hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukushukuru wewe sana. Tunatambua una majukumu mengi na mazito, na wizara yetu hii ya Utamaduni, Sanaa kila kukicha ina majambo, lakini umeweza kutenga muda, na sio muda tu, usiku huu kujumuika na sisi.
Tunakushukuru sana sana sana. Lakini pili, naomba nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo anatoa ushirikiano kwa vijana wote na wananchi wote wa Kigamboni. Mbunge oye! Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa waigizaji wa wilaya ya Kigamboni. Nilipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, yeye pamoja na wenzie walifika ofisini kwangu wakanielezea jambo hili, nia na madhumuni makubwa ambayo wanataka kuyafanya. Nilikuwa nawasikiza lakini nikawa naona hivi utaweza? Mwenyekiti umeweza, hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mkuu wa wilaya, leo ni siku ya kufurahi, kufurahia mafanikio yetu. Nisiongee mengi, ambalo nataka kukuhakikishia wewe kama waziri kwamba mimi mkuu wa wilaya nitahakikisha ninashirikiana na waigizaji wote wa wilaya ya Kigamboni kwa namna yoyote ile ambayo wao wataipenda, ambayo wao watadhani itaibua vipaji vyao, lakini mwisho watakaoona itawainua kiuchumi. Tuko tayari na tumekuwa tukishirikiana nao kupitia ofisi ya utamaduni na michezo kwa dada yetu pale Adolfina, amekuwa akifanya kazi kubwa sana. Kuna muda alisema hapa amekaa naye mpaka saa 7 za usiku. Huyo ndo afisa utamaduni wetu wa wilaya. Kwa ndugu zangu waigizaji, najua hapa tuko wengi, tumetoka sehemu mbalimbali.
Naye mbunge wa jimbo la Kigamboni Faustin Ndugulile akaamua kutoa rai kwa taasisi inayohusiana na tasnia ya sanaa katika kuziondosha changamoto zinazowakabili wasanii katika sanaa zao.
Tambua mmeanzisha mfuko wa sanaa. Niwaombe sana, kile kiwango tulichoanza nacho ni kizuri, lakini tujaribu kukiongeza na tushirikishe sekta nyingine binafsi ili nao wachangie katika mfuko wetu. Lakini la pili, tuweke utaratibu ambao utakuwa ni mwepesi ili hawa waweze kuweza kufikia. Wasanii wengi bado ni wachanga, masharti mengi ambayo tutakayoweka ambayo yatakuwa yanawaminya yanaweza kazuia access kwenye ule mfuko. Tuweke masharti ambayo yatakuwa ni mepesi. Naamini kwa jinsi walivyojipanga katika ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa mpaka wilaya, wanaaminika na wanakopesheka wasanii wetu. Naomba tuwaunge mkono. La pili, Mheshimiwa Waziri, ambalo naliomba, hawajanituma lakini na mimi naomba niliseme, ni masoko. Wanajitahidi kwa kudunduliza vihela vyao vidogo vidogo, wanatengeneza filamu zao, lakini masoko imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na mimi kama mbunge, kuna siku amenituma kazi, nikajaribu kuangalia kwenye baadhi ya television channels nyingine. Kuna baadhi ya television channels bila kuweka dau mkononi, hata hiyo demo yako haiangaliwi.
Akimkaribisha mgeni rasmi ni katibu wa bodi ya filamu nchini Dr. Kilonzo akaamua kutoa pongezi kwa wadau wa tasnia ya sanaa na waigizaji pamoja na mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania Mchuma, naye akaamua kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada yake aliyoifanya kwa wasanii kuwa na hadhi hapa nchini.
Naomba nitoe pongezi nyingi sana kwa chama hiki cha waigizaji kuanzia ngazi ya taifa. Mheshimiwa Waziri, kuna vyama 9 vinavyounda Shirikisho la Filamu Tanzania. Chama cha waigizaji ni kimojawapo, na niombe nitoe wito kwamba kwa vyama vingine pia viige mfano huo. Lakini pia pongezi za dhati kwa chama hiki wilaya ya Kigamboni kwa kuthubutu kufanya jambo hili. Nimefurahi kusikia kwamba huu ni mwanzo.
Tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, waambie sisi tuna enjoy maisha. Anatufanya tujisikie raha sana, anatufanya tuone kabisa kwamba tasnia hii imepewa hadhi na heshima kubwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kurudisha hayo kwake kwa kufanya matendo makubwa kama haya. Makusanyiko haya yana maana moja tu, kurudisha shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri, na ndio maana leo umepokea moja ya tuzo zake.
Neema Karume ni mwenyekiti wa taasisi mtetezi wa mama pamoja na Daima Ali mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam taasisi mtetezi wa mama na kiongozi wa Bin Ami Media wakaamua kuelezea dhumuni la wao kukuwepo katika hafla hiyo.
Leo ni usiku wa tuzo za waigizaji wasanii wa Kigamboni. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumealikwa kama taasisi ya Mtetezi wa Mama kuja kujumuika kwa pamoja.
Kwanza tunashukuru kwa mwaliko huu Tunafurahi sana kupewa mwaliko huu sisi kama taasisi ya Mtetezi wa Mama. Leo ni siku ya kupokea tunzo. Kwa hiyo na sisi tumeona tujumuike na vijana kwa sababu tumealikwa kama Mtetezi wa Mama. Lakini kubwa katika taasisi yetu sisi kazi yetu ni kumsemea Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale mazuri anayoyafanya.
Tuko hapa leo kuwakilisha jambo letu kubwa hili, na pia kama unavyofahamu tulikuwa na filamu zetu tatu za fupi za ucheshi. Ilikuwepo Mjomba, haikufanikiwa kufuzu. Kulikuwa na Baharia, pia haikufanikiwa kwenda hatua inayofuata. Tunamshukuru Mungu kwa mapana yake, filamu ya Namtaka Zuu ikavuka mipaka na imefika fainali. Kwa hiyo tunashindana na mwenzetu naye na filamu pia ya kwake. Kwa hiyo ziko filamu mbili ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro hiko cha fainali kwa ajili ya kupata ambaye itaibuka kuwa mshindi.
Katika hafla hiyo ya usiku wa tuzo ya Kigamboni Award, jumla ya tuzo 35 zilishindaniwa na zimetolewa katika maeneo mbalimbali kwa wasanii. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Kigamboni, chuo cha Mwalimu Nyerere, wilaya ya Kigamboni, mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Mad, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.